Course niko Uhuru Stadium na my brother from another mother.
What's up?
Rejoice Tanzania.
Rejoice evermore.
Rejoice evermore.
Rejoice Tanzania.
Bwana, nimempata.
Hao jamaa waamini kama hapa ni Uhuru Stadium. Onesha, onesha.
Of course. Yeah, hapa ni Uhuru Stadium kabisa.
Unaona? Unaona yote.
Yeah, the stage, the everything, the speaker.
Eh, bwana. Tari sana, tari.
Jona, tumezihesabu hizi speaker ziko ngapi?
Baba, hizi speaker ziko so far 40 mwanangu, umeona hizi?
40? 40, yeah, 40 by the way. Kama unavyoziona hapo.
Upande huu na kule tena.
Kwa huku ni 40 upande wa kulia mwa jukwaa, si ndio maana yake?
80. Upande wa kulia.
Alafu upande wa kushoto mwa jukwaa vile vile ni speaker 40 ambazo zinatimiza speaker 80.
40 nyingine. 80.
Bado zile za kulaza chini.
Alafu bado kuna zingine zitafungwa kule kwenye kule kwa audience kule yani.
Juu kwa audience kule wasikie.
Yani hii sound kama unapofahamu uwanja Taifa, sound iliyofungwa hapa huo usiku, nahisi mtu ambaye atakuwa Mbagala rangi tatu anaweza akaisikia.
Anasikia kabisa kabisa.
Vikindu. Vikindu, eh? Vikindu. Anasikia mziki wa hapa.
Ni noma by the way. Sasa mimi nataka nikuonyeshe jukwaa namna lilivyo. Of course hili ndio jukwaa linavyotengenezwa hapa, umeona eh? Jukwaa ndo hili hapa. Hili jukwaa Tanzania nafikiri halijawahi kutokea. Na ni jukwaa ambalo maintenance ya kwake inafanyika day by day, day by day. Hii ndo steps, kwa maana ya ngazi. Hizi ndo ngazi ambazo unatumia kupanda. Unaona namna hiyo, kama hivyo mimi napanda. Fresh kabisa namna hiyo, umeona eh? This is the stage namna hiyo, and then unapanda hapo ya namna hii. Na maintenance ama utengenezaji wa jukwaa hili bado unaendelea kama vile ambavyo unavyoona. Litaenda juu zaidi. This is the front view. Hili ni eneo la mbele ambalo unaliona, this is the front view la jukwaa la kwetu ya namna hiyo. Kwa hiyo wale waimbaji, ma MC, umeona eh? Na watu wengine wengine wote watakuwa wanasimama hapa kupata view sehemu ya mbele, lakini kule ndo sehemu ya nyuma. Na wonderful enough, nilifikiri kitizii tizii hapa pakinyooka uwaga panakuwaga pamefika mwisho, lakini kumekuwa na partition. Of course kumekuwa kuna partition inaingia kama kulia hivi mwa jukwaa, alafu hapa vile vile kuna partition kingine. Kuna mwamba yupo hapa amekaa amechoka kichizi. Inakuwaje baba? Kama kawa. Mwanangu, unalizungumziaje hili jukwaa?
Hili jukwaa kiukweli ni jukwaa ambalo halijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea eh?
Halijawahi kutokea kwa sababu hata ukiangalia design yake ilivyotengenezwa imekuwa kwa tofauti sana.
Yeah.
Yaani ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ukubwa na imedesigniwa kwa tofauti ukiangalia kama hii set huku.
Setup hii hapa ya tulizozizoea sisi zile za kibongo bongo.
Yaani setup ni tofauti kabisa, sijawahi kuiona kwenye sehemu yoyote ile. Unajua sisi za kibongo bongo tulishazoea kuipigwa flat kama hivi.
Flat hivi ya.
Imesha.
Ah, wewe unajua.
Sasa hapa kidogo kuna tofauti imetengenezwa, na maana kuna hii set, kuna hii set, kuna set hapo, kuna set huko tofauti pia.
Ni noma sana mzee.
Kwa hiyo hii imekuwa kitu tofauti sana na watu watarajie ukubwa zaidi kwa sababu hii imekuwa ni ya international zaidi.
Ukubwa zaidi. Of course.
Yeah.
Bwana, mimi kama nilivyokuahidi naendelea kukushow up the stage. Yani within the stage kuna haka kadude. Hatujui nini kitaendelea baadaye, lakini within the stage kuna haka kadude ambacho unakaona hapo namna hiyo. Kuna namna kapo, alafu kuna kamchepuko upande wa kule ambapo mafundi wanapambana kuona mambo yamekaaje. Kuna kamchepuko fulani hivi kaka upande wa kule, watu wanapambana mambo yakae vizuri zaidi. Alafu wonderful enough, kwenye haka kapembe tatu tuna kadude kamstatili hapa, nafikiri utakuwa unakaona vizuri kadude kamstatili. I hope so. Watu watasimama hapa, waimbaji watasimama hapa kwa juu, na huku nyuma ndo ile back. Huku ndo sehemu ya nyuma by the way, kama ambavyo unaiona sehemu ya nyuma vile kama ambavyo unaiona. So hii ngoma bwana ni ngoma international. By the way, I'll back here kukupa a full details kuhusiana na jukwaa hili, lakini nimekuonyesha japo kwa uchache tu upate glimpse chache, alafu mambo yanakuwa yanakaa vizuri. Na jukwaa hili ama stage hii, vyombo hivi vimefungwa na ndugu yetu Abraham Gumuo almaarufu kama Abe Professional Sound. So stay tuned.